Wale tuna robo swalini. Ambaye bora tukifika saa 10 na robo tusalini.
Swali.
Na robo. Baada robo saa mzima. Baada robo saa.
Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati alhadba'i mahmulu. Kullu ibn untha, kila alozaliwa na mwanamke, manake kila mtu maadamu umezaliwa wewe, wa in talat salamatuhu, utaishi ungaishi utakavyoishi, yauman, kuna siku, ala alatil hadbai mahmulu, utatiwa katika ile tusi. Hakuna kitu ambao kwamba ni mawaidha makubwa kama jeneza, kama maiti. Mwenyezi Mungu alipotaka kuieleza alisema tabaraka, ametukuka Mwenyezi Mungu, kazi yake ni kubwa sana. Biyadihi almulk, kisha akatia kwamba yeye ndiye mwenye kumiliki. Kisha akasema wa huwa ala kulli shay'in qadir, na aweza kufanya jambo lolote. Mungu ni nani? Huwa alladhi khalaqal mauta, yeye ndo aliumba mauti, kwamba kila kitu, kila mtu atakufa, hakuna mtu akontrolio maisha yake. Wal hayata, na uhai, yeye ndio akontrolio uhai wetu. Ameanza na mauti kwa sababu uhai huna haja ya kukumbushwa. Kwenye uhai, ikiwa wewe una njaa utatafuta chakula ule tu, ikiwa una usingizi utalala tu. Hakuna masala kuzengewa. Binadamu hazengei uhai, huja wenyewe. Itakuja wakati wataka hili utapata. Ukitamani kitu fulani, pengine kitu kile kwa wewe wataka, una iron, una lack of iron, ukutamani kitu kile utakula ili upate iron ndani yake, chuma ndani yake. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, lakini kwenye mauti utasahau, utamzika utakaompenda yoyote, kiasi ya kumfunika tu utakuwa umeweza kusahau. Ndio Mwenyezi Mungu akaanza na mauti. Kisha si tu sisi tulikuwa hatuko, sisi ni temporary tu hapa, sisi tuko transit, hatuko mama kwamba tumekuja ni ndiye twapita tu, si mahali petu. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu Akatuambia khalaqal mauta. Kitu muhimu katika kujiandaa mauti, ni muhimu sana watu wajiandae na mauti. Na huja mauti tanawuat asbab, sababu ni nyingi. Wal mautu wahidun, mauti ni mamoja tu. Na kujiandaa kwa mauti ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, kuangalia yale ambayo kwamba majukumu ulionayo wewe. Je, umetimiza swala zako? Umetimiza uhusiano wako na watu wako? Je, uko vipi na binadamu wenzako? Je, kuna deni yoyote ulionayo? Sasa pale kisha itakuwa ni vyema na ni uzuri uweke wasia, kwa sababu hujui wewe utakwenda vipi. Na katika kupanga maisha yako lazima upange na mauti yako. Kupanga mauti yako ni kujiandaa kwa hali ya juu, kutoka wewe ukiamka mpaka ukilala. Ukipanda kitanda pale umwambia Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik, najisalimisha kwako wewe, kwa sababu pale Mwenyezi Mungu aitukua ile roho. Japokuwa sisi huihadaa tukanena tumepotelewa na usingizi. Hukupotelewa na usingizi, ni ruhu imetolewa na Mwenyezi Mungu. Kuna kurudi na kutorudi. Kwa hivyo wakati wa kulala wewe umejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Mzee wetu ameishi, amepata maisha marefu na amepata ibtila katika akhir al-umri, na hakuna kitu kizuri kama kupata kuondwa wakati wa mwisho. Kuondwa wakati wa mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hummatu saa tukafiru dhunuba sana, homa ya saa moja hukafiriwa dhambi za mwaka mzima. Je, ikiwa mwaka ngia mwaka toka, umepata ibtilai ya kila namna, pale ni kupandishwa daraja. Idha habba Allahu abdan asalahu, Mtume asema ukipendwa na Mwenyezi Mungu, watu wema, mitume ndio mfano mkubwa sana. Ashaddu balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, kisha ni mfano baada ya mfano. Ikiwa hujaondwa basi jishuku wewe, rekodi yako na Mungu iko vipi. Lakini ikiwa Umepata msukosuko aina wowote, ikiwa ni msukosuko wa mali, ikiwa ni msukosuko wa vijana, ikiwa ni msukosuko wa afya, ikiwa yote, Mwenyezi Mungu huwa hakupenda. Na Muislamu ataka asubiri, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu huwalipa wale wenye kusubiri bila ya hisabu. Na kufiliwa ni utungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekea salamu Ummu Salama alipofiliwa na Abu Salama. Abu Salama ilikuwa ni mtu tamu, mtu mume tamu. Alilia sana Ummu Salama. Huyu Abu Salama ndio alioambiwa na Mwenyezi Mungu, fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Mtu wa kwanza kupewa kitabu biamini hii atakuwa ni yeye. Alipokufa Ummu Salama alilia sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampelekea salamu, akamwambia, mwambie Ummu Salama aseme Allahumma ajirni fi musibati, Mwenyezi Mungu nilipa katika msiba wangu, wakhluf li khairan min, unipe badali zaidi ya huyu. Ameambiwa na Mtume, akiambiwa na Mtume ni sadaka Rasulullah, hakuna kutia shaka, hakuna question mark. Maneno yake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Akishakwambia kitu ndio hicho hicho Mwenyezi Mungu achapitisha. Yule alipomaliza eda, Sayyidina Abubakar akatumwa na Mtume kwenda kumtakia. Alipofika Ummu Salama amwambia sadaka Rasulullah, alisema kweli Mtume. Mimi nimekuja kumtakia Mtume, wanaambia sadaka Rasulullah. Naambia wataka hutaki. Kaambia si hilo, mimi nilitia shaka maneno ya Mtume aliponambia wakhluf li khaira min, Mungu atanipa badali zaidi ya Abu Salama, kwa sababu nilikiwafikiria nyinyi. Abu Salama ashaambiwa fasawfa yuhasabu hisaban yasira, nyinyi bado hakuna kama Abu Salama. Lakini aliposema ni Mtume nikasema sadaka Rasulullah, kweli ni bora zaidi ya Abu Salama. Kwa hivyo ukiondolewa na baba, ukiondokewa na mtoto, ukiondokewa na mke, ukiondokewa na yoyote, jua Mwenyezi Mungu aweza kukupa badali. Wama dhalika ala Allah biaziz. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema penye wema. Mwenyezi Mungu amlipe kwa wema wake wote na amsamehe kwa kila kasoro alokuwa nayo ndugu yetu. Wa aqimi salah. Na watoto wake wakiwemo Hussein na Ghalib wawakilisha ndugu zao kwamba baba yao ameishi katika mji hunu na ameishi Lamu, ameishi kila mahali. Ikiwa kuna deni yoyote, deni ile haiko tena kwenye shingo yake.